Mami, ile job ya supa yenye nilikuwa nakwambia, hao watu wananisumbua sana.
Mbona hivyo?
Imagine saizi wamenikata sijui 7000 kwa sababu ya losses sijui za nini, hata vitu zenye hata sielewi.
Alafu uliongea na manager wako?
Huyo hata ndio mwingine tu tena.
Good morning Baba Mela.
Ah, morning tu.
Sasa daddy,
Karibu.
Salama?
Baba Mela, nilikwambia nataka uniitie huyo mtu wa pikipiki aniongezee stock ya nyanya.
Yes. Mhm.
So nataka afike hapa kitu saa 3 cause nafungua kibanda saa 6, sawa?
Sawa.
Eh.
Na wewe mdogo wako yuko wapi?
nilimwacha akilala.
Good morning Melody.
Morning.
Karibu Baba Mela.
Eh, wewe siamshe mwenza mdogo wako akuja kunywa chai. Mama, umelala sana.
Dad, nilala late jana.
Kweli?
Alafu dad, unakumbuka story nilikwambia kuhusu Mela?
Mhm.
Nimekuwekea sukari.
Subiri nikuulize. Wewe jana mbona ulisumbua mdogo wako?
We bado uko kwa hizo stori za jana yani?
Sio stori zako, subiri.
Nee.
Alikunyang'anya ama alikulazimisha ama alikuomba?
Mela, shika hii.
Alichukua by force.
Ulisema kwanza unataka kuwa nani?
Lawyer.
Mdogo wako anataka kuwa lawyer. Wewe unakuja kumsumbua wakati anasoma.
Ah ah, hiyo story ishaisha, pole.
Eh, mbona kumwambia hivyo jana pole? Sawa, hiyo nitakushughulikia mwisho mwezi. Mama, pole.
Eh.
Na usome.
Ni sawa, asante Baba Mela.
Pole mama.
Mm.
Asante sana. Alafu unaweza ita mtu anaweza tengeneza fridge. Fridge na nasikia na guruma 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 hivi. Mela, unaenda wapi?
Nitashughulikia.
Mam, yeye ameenda kwa mabwana zake huko.
Haya, ina maana unajua sio?
Melody.
Eh.
Eh.
Umemsikia kabisa hapo, umesikia simu ikilia ukasikia anaitwa na mzee
Oh.
Mam, na
hapo.
Na kila wakati tu unamteteanga.
najui Mela.
Makosa ikitokea unamtetea.
Baba Mela
Mm.
Unajua si ndio?
sio hivyo.
Mm.
Mhm.
Mela, Mela uko na furaha, ulikuwa unaongea na nani kwa simu?
Producer. At last, daddy, dream yangu imecome true. Nenda studio.
Naenda studio kufanya nini? Mela. So niambie hata mi
Wewe subiri subiri. Mela. Mela. Unasema umeongea na producer.
Mama, kunywa chai.
Producer amefanya nini?
Producer amenipigia simu, nafaa leo kwenda studio.
Sasa wewe na producer uhusiano inakujia wapi?
Mi ni msanii daddy, mi huwa naimba.
Ai, kutoka lini? Kwa nyumba yangu hapa. Usanii imeanza lini hapa? Mimi sihitaji usanii hapa. Nahitaji usome. Mdogo wako anataka kuwa lawyer. Inafaa uende college. Mambo ya usanii kwa nyumba yangu mimi sitaki kusikia tena. Kwanza time yangu imeisha kwenda kazi. Nafaa kwenda kazini.
Ni sawa Baba Mela.
Eh.
Lakini urudi mapema. Si nikwambia leo nataka kukupikia samaki.
Yes.
Samaki na wali wa nazi.
Najua hivyo. Asante. So na wewe pia na make sure umeenda job ndapigia huyo jamaa wa bike akuje.
Wewe uko na siku njema, sawa? Usisahau.
Sawa. Bye bye.
Bye.
Na mambo ya usanii kwa nyumba yangu sitaki kusikia tena.
Mela, Mela. Usikasirike, sawa?
Sasa kwa nini yako hivyo?
Usikasirike, mimi nitaongea na baba yako, sawa? Fanya hivi, mimi nataka uende studio, si ndio? So nataka kufurahi uende studio?
Mi nataka tu kwenda studio mama.
Ah, sawa. Enda kwa kibeti yangu nimeweka chini ya pillow hapo. Enda toa fare, alafu uende. Na urudi mapema, sawa Mela?
Eh, asante mam.
Mela usirudi hapa late, sawa?
Mam, si unajua siwezi kudisappoint.
Ah, ni sawa. Melody, si tutabaki kufua, sawa?
Bye.
Melody, nisaidie tutoe vyombo alafu tuta
Shilingi 10.
Mama Mela, biashara kupelekaje mama?
Na biashara iko sawa Baba Mela.
Kweli? Hiyo ni mzuri, ongeza bidii.
Daddy, mam, mi niko ready, nataka kwenda studio sasa.
Na. Ah, ni sawa lakini rudi mapema.
Sawa. Sawa mam.
Subiri, kwani bado anaenda studio tu ile mambo ya uimbaji tulikataza maji?
Baba Mela.
Lakini daddy, si tulikuwa tushaongelea hii story.
Baba Mela.
Nilikwambia mambo ya uimbaji sio mbaya. Lakini wasanii wengi wamepotea kwa sababu ya uimbaji. So
Baba Mela, sio kila msanii anaenda kuproduce kwa wimbo amepotea, sawa?
lakini umeona wale waimbaji vile wamefanya vituko. Mara ametoboa kila mahali, mara mavazi ni mbaya, mara sifa zake ni mbaya.
Sio wote Baba Mela.
So sihitaji mtoto wangu apotee, nafaa aendelee na masomo.
Mela. Mela. Sawa Mela. Waenda sawa.
Sawa mama.
Naenda studio lakini urudi mapema.
Nitarudi mapema. Sawa mama, asanti.
Haya, bye.
Bye.
Haya. Baba Mela. Vipi?
Wasanii wameharibika bwana. Mtoto wangu sitaki aharibike mimi.
Si nadhani tulikuwa tumeongea Baba Mela. Tulikuwa tumeagree tumsupport Mela. Ni nini mbaya basi?
Sikutaka mtoto aharibike, sitaki mtoto aharibike.
Najua una wasiwasi.
Tunajua anafaa aende shule.
Una wasiwasi Baba Mela. Lakini si unajua si wasanii wote wanafanana? Mela ni mtoto mwenye adabu. Mela ni kama wewe ukiwa mdogo. Unajikumbuka? Ulikuwa mpole, mwenye adabu na ulikuwa na talent.
Ama umesahau Mela ametoa wapi talent? Kutoka kwako. Wewe uko na sauti nzuri, uko na sauti nzuri sana. Sawa Baba Mela, mi naomba tu msupport Mela. Na unajua talent sahii ina umuhimu sana. Ina umuhimu. Sahii talent inalipa. Inalipa sana. Na si ati Mela ataenda aanze kuharibika haribika huko. Unajua Mela kama ako na adabu, haizi haribika Baba Mela. Mi naomba tu unisaidie tumsupport Mela. Unakubali Baba Mela? Tafadhali Baba Mela, mkubalie tu mtoto wako.
Sawa.
Asante sana Baba Mela, asante. Sawa. Baba Mela, mimi nataka kwenda kazi. Lakini jioni nataka kukuandalia vyakula aina mbili. Kuna mimi hapa na kuna chakula. Chakula wataka ipi?
Tunaendelea ile chakula ya kawaida kwanza, mwenyewe utakuja baadaye.
Sawa basi. Acha mimi nijiandae nikamtoe Melody sokoni, sawa?
Kama ulimwambia kama mama yake, mbona hajafika?
Sijui, sijui.
Sasa ukizunguka hivi anapatikana, si ndio?
Nampigia bado ni mteja.
Nakuuliza ukizunguka hivi anapatikana?
Sijui Baba Mela, acha tumngoje labda atafika.
Ndio atafika. Eh.
Baba Mela kuna bisho, acha niangalie labda ni Mela.
Kwa nini kuna wageni sasa hii?
Hapana. Mela umekuwa wapi? Dadi yako. Mela umekuwa wapi?
Ati Mela? Wewe unatoka wapi sasa hii? Hii ni masaa ya kuingia kwa nyumba sasa hii.
Baba Mela. Baba Mela, Baba Mela usimuumize mtoto,
Ah, dadi unaniumiza.
Nakuuliza hii ni masaa ya kuingia kwa nyumba.
usimuumize mtoto. Usimuumize mtoto.
Wacha kumtetea.
Najua Baba Mela, lakini wacha tusikie ametoka wapi.
Hii ni masaa ya kuingia kwa nyumba. Hakuna kitu cha kusikizia hapa.
Baba Mela tulia.
Hakuna kitu cha kusikia hapa.
Tulia Baba Mela, tulia. Tulia. Kesho utachelewa kwenda kazi. Wewe nenda ukapumzika, mimi nitaongea na Mela.
Mchezo yako na mtoto wako.
Tulia. Hapana Baba Mela, nitaongea naye, nitaongea naye. Kapumzike. Mela umekuwa wapi? Umekuwa wapi? Nakupigia simu ushiki simu. Mbona simu yako iko mteja? Ukitoka pale nilikwambia nini? Rudi mapema, alafu ni saa ngapi unaingia? Babako uko ananigombanisha mimi. Ni kama mimi ndo mwenye makosa Mela. Umekuwa wapi?
Mom, pole.
Utarudia Mela, ki umenikasirisha sana. Utafanya niache kukusupport.
Mom, pole.
Ah, nimesikia. Enda ukalale, lakini Mela ukirudia. Ujui
Bado mnapiga makelele hapa. Wewe ndio uko ulale.
Mela ataenda atalala. Mela enda ukapumzike.
Pita pande hii. Nenda ukalale, sitaki hata kukuona hapa.
Enda ukapumzike.
Shida ya kupiga kelele hapa na mtoto wako hiyo. Ah, Mela.
No?
Naona ng'ang'ana ng'ang'ana hapa. Nashika pesa mingi sana.
Nang'ang'ana. Naangalia watu bado wako na deni yangu.
Eh.
Mama Kamau 60, Njeri 40, Esther 100.
Eh. Eh. Eh.
Na bado nataka kuongeza stock yangu. Mimi sijui nitafanya nini na wao.
Na unasema aje?
Na ngoja tu, wamesema ati mpaka mwisho wa mwezi.
Na huwa bado wanakuja kununua ama hawaonekani?
Hawanunui, wanakopa.
Usicheze na biashara wewe.
Sichezi nayo. Unajua hii economy inabidi tuanze kusaidiana.
Eh.
Mom, Dad, good morning.
Good morning Mela.
I hope I'm not interrupting.
Unaona una interrupt. Yeah.
Mom, unaweza niallow niende studio?
Uende wapi?
Studio.
Ati? Hebu rudia venye umesema uende wapi?
Daddy,
Sema venye umesema uende wapi?
studio.
Eh. Hii ndio bado mnapanga, si ndio? Arudi studio, ile makosa amefanya jana bado mchasahau.
Baba Mela hapana.
Mbona mnashinda kunikera mimi? Mbona mnashinda mkinikera kwa hii nyumba?
Baba Mela tulia.
Makosa nimefanya jana bado nataka kurudia leo.
Tulia Baba Mela. Mela, rudi kwa room yako.
Mom.
Mela, rudi kwa room yako. Mela, nisiongee tena, nisiongee. Rudi kwa room yako.
Toka karibu na mimi na sitaki kusikia hiyo ripoti nyingine ya kusema unaenda sijui wapi.
Ni sawa Baba Mela, tulia. Ni sawa, haina shida, mimi nitamuongelesha baadaye.
Hiyo mara ya kwanza na ya mwisho.
Ni sawa. Sasa mimi nachelewa kufungua kibandangu. So, acha mimi nifike. Wewe ushinde salama, sawa Baba Mela?
Sawa, na wewe pia.
Ushinde salama.
Kazi njema.
Haya.
Mela, nini mbaya? Mela. Mela.
Nimekuweka for that long.
Alafu unafaa uende home.
Mama, unajua kuna mwalimu wa chemistry wa grade nini yangu poa.
Na wewe unamwambia?
Sinamwambia.
Alafu anakuambia nini?
Anakataa.
Na mbona hizo siku zote nikienda Parents Teachers Conference uniambii?
Mama, sasa uko busy na work, ndakuita aje?
Melody, sio hivyo. Si unajua masomo yako ni important.
Eh, najua.
Na lakini si unajua wewe ni mwerevu. Sasa hata sahii akikuonea, unajua KCSE zikakuonea, si ndio?
Eh.
Usijali. Mela. Mela mwanangu, umetoka wapi?
Hizi umekuwa wapi? Kai, umekuwa nimekumiss.
Mela, umetoka wapi? Umekuwa ukikula Mela. Hizo siku zote umekuwa wapi mwanangu? Mela, alafu huwezi piga simu.
Mela, habari yako mama?
Nzuri.
Karibu sana nyumbani.
Kuna ile kitu iko ndani yangu, lakini ni kama hakuna mtu anainotice. Hakuna mtu mwenye anajua venye hiyo kitu inaniuma. Na ndio maana mimi niliamua kutoka niende. Niende nitafute mahali kwenye mtu anaweza nielewa ama mtu anaweza nielewa.
Sawa mwanangu, nimekusikiza na tangu nitoke hapa nyumbani nimekuwa na wakati mgumu sana. Mdogo wako ananiblame, mimi ndio chanzo ya kutoka hapa, mama yako sema. Na kwa saa hii wakati nimekuona, nimefurahi, nakukaribisha nyumbani na nimeamua kukusupport, nakubaliana na wewe. Kuanzia saa hii nitasimama kwa niaba yako, make sure talent yako pia umeitumia vile unavyotamani. Ukimalizia, chochote utakachokiona kama hapo mwanzo, usihofie kuniambia kwa sababu sihitaji tena haya yarudie. So ukifeel kwamba kuna kitu, ite kama baba, niongeleshe, alafu nitakusupport na itakuwa ni mzuri. So karibu nyumbani, nitakusupport, kubaliana na wewe, ongea na mdogo wako na mamako, tuko nyuma yako. Na naamini kwamba utaenda mbali. Asante sana mwanangu.
Asante.
Niko na dream ya kuchase crown nikuwe queen. Na bado na sing, no worries in life, this is the thing. Hustle hard, don't you give up in life, uta achieve. Hustle hard, don't you give up in life, uta achieve. Niko na dream. Niko na dream. Niko na dream. Niko na dream. Niko na dream na mother alisay nikuwe king. Ndo maana mi queen, ukinipa kabit tafanya tusin. Kuja kwa ring, if you think you can upatane na mi. Juu mi ndo mzii, na sipendi kelele, your talk is cheap. Nilianza mdogo, kuchora mavas, kurap kwa class, kudrop mavas, na kwenda mashow I never denied. I knew I can, for the work I did, the crown was mine. I never gave up, for the talent I had, it came from up. Niko na dream.